Kama kuna kifo imeuma watu round hii ni kifo ya huyu baby Tamara.
Alikuwa mtoto mzuri sana, tulikuwa tunacheza na yeye kwa soko. Sasa huyo mtoto tulikuwa na yeye Saturday, tukasikia mtoto amepotea. Leo amepatikana kwa mtu chini ya kitanda akiwa amefanyiwa mambo mbaya. Hata kukiwaje, sisi tunataka huyo mtu.
Hey! Yaani huyu jamaa kufanya unyama, na in fact leo ndo anapelekwa kotini. Leo ndo huyu jamaa anapelekwa kotini. Huyu anajiita mbeba beba, wacha tumuite kibeba beba ya pale Nyeri. Jamaa kubaka mtoto, kumuua na kumzika. Na unasikia kwa polisi amegongwa proper. Jamaa anaelezea si mara ya kwanza. Ameconfess si mara ya kwanza. Baada ya kugongwa na polisi vizuri, akaambiwa na polisi, kama usemi ukweli utuambii ni wangapi umefanyia hivi, tunakutoa pale nje raia wa kushika. Sababu raia walikuwa wamekasirika.
Hawa wanaume wamekuwa wabaya. Huyo si mtoto wa kwanza, ni vile hawauagi, lakini huyu waliua. Tunataka haki yetu.
Raia mliona venye walikuwa wameandamana pale, wanasema mtuachie huyu mtu mwenyewe, tu deal na yeye, tumgonge hata na yeye. Mtoto akizikwa na yeye naye azikwe. Jamaa ikabidi aelezee polisi, huyu mtoto si wa kwanza. Watoto wote wenye wanakuanga na kesi za kushikwa pale Nyeri, yeye ndo anakuanga muhusika. Kadhaa yeye amehusika, lakini hawauangi. Huyu ati happen yeye ni shetani, anaekelea tu shetani. Kwani shetani ilifungiwa nyumba Nairobi ikakuja kuishi kwake?
Tunataka haki yetu. Serikali kama itatuua, ituue na itupatie ule, tumuue wasikwe pamoja.
Ilifungiwa huko nyumba ikakuja kwake direct. Juu anasema ni shetani tu ati happen. Au wengine anawabakanga na wawachanisha na huko wanaokotwa wanapelekwa hospitali, uchunguzi inabaki ikifanywa. So huyu ili happen akamfira. Bahati mbaya huyu msichana sijui sasa ni kuzirai ama alikufa hapo hapo, ndio ikabidi jamaa amzike. Jamaa anaelezea vizuri, alimwacha kwa nyumba, akarudi soko baada ya kufanya mambo yake, akarudi tena akaconfirm yenyewe mtoto bado hajaamuka, na ndio ikabidi afanye nini? Amchimbie shimo chini ya kitanda akamweka pale hivyo. Na kuharibia sana, kama kawaida yake anatoka, anaingia sokoni, anaenda anasaidiana na watu kutafuta mtoto ameenda wapi, mtoto ameenda wapi, mumepata mtoto, yani yeye ndo anakuwa kimbelembele kujua kama kuna information imetokea, huyu mtoto anajulikana ako wapi. CCTV, kwa sababu wakati sasa huyu mtoto unajua alikuwa kwa soko hiyo siku. Alikuwa hapo kwa soko. Wakati alikuwa hapa kwa soko, ikakuwa anacheza, anacheza, anacheza na watoto wengine pale hivyo, anacheza cheza na hawa, lakini ikaonekana kwa CCTV ya pale around maduka iko hapo, mtu wa mwisho alionekana na huyu mtoto akitoka naye kwa soko ni huyu beba. Huyu beba beba huyu Macharia ndo alionekana anatoka na huyo mtoto. Na kwa sababu huyu mtoto angekataa,
Hapo ndipo tu alianza kumkosa, lakini nikaenda police station nikaonekana by 6 alikuwa anaonekana akicheza na paka ya polisi fulani hapo, wakiwa na katoto kingine, but after that sijui kwenye iliendelea, but nilikosa tu mtoto wangu mysteriously, na ni mtoto anajitoaga shule, anajileta tao daily, ni mtoto amelelewa huku.
ilionekana vizuri huyu jamaa akipea mtoto nini, kaswiti, ka lollipop. Na mtoto kwa sababu alikuwa amezoeana na yeye na ni mtu tu anaonekanaga pale. Unaona venye watoto wanakuanga social na wale watu tu wanakaakaanga hivi kwa mtaa mtaa. So mtoto alikuwa tu social na yeye juu anajua huyu ni beshte, huyu anatunulianga maswiti nini nini. Kumbe jamaa hiyo ndio inakuanga attraction ya watoto, anawabaia switi, anawateremsha kwa kale kanyumba yake ambao pale anaenda anawafanyia mambo, anawaachilia.
Mwenye alichukua mtoto wangu achukulie hatua na serikali. Namjua anaitwa Mashana, ni mtu tunaongeaga na yeye, na ni mtoto leo asubuhi aliniuliza Macharia, Niko aliniuliza umepata mtoto mara mbili asubuhi, akijua uko kweli yeye ndiye tu ako na mtoto wangu. Hiyo kitu inaniumiza sana.
Huyu raundi amemfanyia mambo akamuua. Mwanaume mzima mwenye angetoka tu aende atafute mwanamke huko, ampe 100, ampe 200, wamalize shughuli yake, arudi. Anaua mtoto tu, mtoto innocent. Innocent.
Tulitafuta mtoto huyu usiku hapa town, Mpaka saa 8 ya usiku tukiwa na watu wengi wa soko, lakini in vain hatukuona, hatukupata ini kitu. Jana tukakuja tukaamkia tukafanya hivyo, hatukujua kitu. Leo asubuhi ndio msichana mwingine anapika chai alisema aliona huyo kijana anaitwa Niko na mtoto wakienda na huku Majengo. Sasa tukaenda kwa Jeda, watu wakaenda kwa Jeda wakafungulia CCTV, akamuona akiteremka na yeye.
Sasa unaona kila mtu ana cry for justice, kila mtu anajaribu kusema justice kwa mtoto nani? Tamara.
I hope mtoto wangu atapata the true justice. Even in Kenya there is justice.
Asiende kotini achiliwe tu venye kuna achiliwangi inasemekana oh, not enough evidence kwa sababu sijui nini nini bla bla bla, kuende kukue kuende kukue, hiyo story ishe. Raia walikasirika juu mtoto wenyewe amekufa kifo mbaya. We imagine jamaa aende auwe mtoto, Amzike, ambake, amuue, amzike, alafu anatoka kwenda kusaidia familia kutafuta, wakati familia inatafuta yeye naye ako bamba tu bamba bamba tu bamba bamba tu bamba. 7 years, mtoto wa miaka 7. Yes, tunakubali kuna watoto huwa wanabakwa, kuna watu. Hii kisa si ati ni ya kwanza kutokea Kenya, inatokeaga, but hii imeuma zaidi kwa sababu ni mtu anajua, yani mtu wa karibu, mtu mwenye mnajua tu huyu jamaa anakuwa socialite na watoto. Kwa soko anacheza na watoto, akiitiwa kamzigo anakuja anabeba, anachangamka nini nini. Kumbe jamaa ni sheitani. Jamaa kumbe ni pepo. Na unasikia huyu jamaa alikuwa amewanga bibi. Huyu jamaa si ati hajawahi oa, alikuanga na bibi. Na kwa sababu ya upuzi upuzi yake hii, bibi akamwacha, bibi akaenda zake, akamwachanisha kabisa, akaenda zake. Na si bibi wa kwanza, kuna bibi mwingine tena alikuwa amemwacha ushago kwao. Akakuja huku town akaoa mwingine the same same. Sasa huwezi jua hao wanawake ni nini walikuwa wanagundua kwake mbaya, ndo wanatoka wanaachana na huyu mwanaume wakiona huyu ni mwanaume mjinga. Huwezi jua ni nini walikuwa wanaona kwake.
Ndo hao. Ndo hawa, ndo hawa, ndo hawa. Ndo hawa, ndo hawa, ndo hawa, ndo hawa. Ndo huyo mtoto. Ndo huyu mtoto aki. Oi my guy. Oi mwana. Guy. Guy. Aki oye.
So jamaa amefinywa vizuri pale, polisi akaelezea kila kitu. Kila kitu. Anyway, wacha nikuwekeze mavideo kwanza uwatch wewe mwenyewe because mi na feel tu jamaa ningekuwa karibu na yeye nimshike vizuri. Hebu we watch tu hizi video. Watch tu. Watch.